MFAHAMU BUKAYO SAKA, mchezaji kinda hatari zaidi dimbani anayeitumikia ARSENAL. Imeletwa kwenu na Global TV na kusimuliwa kwako na mimi Timothy Mali. Unapowazungumzia wachezaji mahiri zaidi kwenye ligi kuu ya ENGLAND, kwa sasa hauwezi kumwacha beki wa ARSENAL BUKAYO SAKA mwenye umri wa miaka 21. KINDA huyo amekuwa kwenye uwezo wa juu kwa misimu miwili mfululizo. Pamoja na ARSENAL kushindwa kufanya vizuri mwanzoni mwa msimu huu, lakini yeye bado alionekana kuwa bora zaidi dimbani. SAKA ambaye amekuwa akitajwa na makocha mbalimbali kuwa huko mbeleni atakuja kuwa mchezaji mahiri zaidi kwenye timu hiyo, amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa timu yao inapata ushindi. Pamoja na kukaa ARSENAL kwa misimu mitatu, tayari KINDA huyo ameshaanza kuonyesha kuwa atakuja kuwa mahiri zaidi kwenye kikosi hicho, akiwa na uwezo wa juu wa kucheza sehemu ya kiungo na beki wa pembeni. Kwa msimu huu tayari ARSENAL wameshamtaja kuwa ndiye mchezaji bora kwenye michezo minne, akiwa ndiye kinara wa kutoa heshima hiyo kati ya wachezaji wengine wote waliopo kikosi cha kwanza. KINDA huyo ambaye alianza kucheza kama kiungo kwenye timu hiyo ameshacheza michezo 79 kwenye timu hiyo akiwa amefunga mabao 7. Tayari kwenye msimu huu, pamoja na kwamba ARSENAL inashuka nafasi ya 11 kwenye ligi, lakini SAKA ameshafanikiwa kufunga mabao 3 kwenye ligi, akiwa ni kati ya wachezaji ambao wamefunga mabao mengi kwenye timu hiyo kwa msimu huu. Star huyo anayecheza kwenye timu ya taifa ya ENGLAND tayari pia msimu huu ametoa pasi 2 zilizozaa mabao kwenye ligi kuu ya ENGLAND. Beki huyo wa pembeni amefanikiwa kucheza jumla ya dakika 2420 kwenye kikosi chake cha ARSENAL, akiwa anatajwa kuwa ni kati ya wachezaji wa ARSENAL wanaokuwa kwa kasi kubwa zaidi. Nahodha wa ARSENAL Pierre-Emerick Aubameyang amekuwa akisema kuwa SAKA ni kati ya wachezaji ambao anawaona kuwa wanaweza kukua kwa kasi ya juu sana kwa siku za hivi karibuni na kuisaidia klabu hiyo pamoja na timu yake ya taifa. Nahodha huyo wa ARSENAL Aubameyang alinukuliwa akisema kwamba kwangu namuona SAKA ni kati ya wachezaji ambao wanaweza kukua kwa kasi ya juu sana. Ukimuona siku ya kwanza kabla hajacheza, huwezi kuamini kuwa anaweza kufanya mambo makubwa uwanjani, lakini ni kati ya wachezaji wachache sana akiwa uwanjani ambaye anaweza kufanya kazi ambayo ametumwa na kocha. Akiwa mazoezini yupo serious sana na anawafanya wengine wafanye juhudi. Nafikiri baadaye atakuwa bora zaidi, alisema Aubameyang, nahodha wa ARSENAL. Beki huyo wastani wake wa mashuti unaonekana kuwa ni 0.13 kwenye kila mchezo ambao anacheza uwanjani msimu huu. Beki huyo wastani wake wa mashuti unaonekana kuwa ni 0.13 kwenye kila mchezo ambao anacheza uwanjani msimu huu. Wastani wake wa msimu uliopita ulikuwa ni 0.08, ambapo alifanikiwa kufunga mabao 4 kwenye michezo 48, lakini akitajwa kuwa ni kati ya wachezaji watatu bora kwenye kikosi hicho cha msimu huo. Kwa msimu huu ameonekana kukua sana, akiwa amefanikiwa kupiga jumla ya mashuti 19, huku mashuti 11 yakiwa yamelenga lango, lakini wastani wake wa pasi zilifika asilimia 80. Sipendi kuzungumza kuhusu mchezaji mmoja mmoja, lakini naamini kuwa SAKA amekuwa bora kwenye timu hii kama walivyo wachezaji wengine. Amekuwa akipambana ili timu hii iwe bora kwangu. Namuona kama ni mchezaji mahiri ambaye amekuwa akiweka juhudi kila siku, alisema kocha wa ARSENAL Mikel Arteta, akiwa na kombe moja la FA na ngao ya jamii moja aliyoitwaa akiwa na ARSENAL. Beki huyo amefanikiwa kuichezea timu ya taifa ya ENGLAND michezo minne baada ya kuitwa kwa mara ya kwanza mwaka jana, pamoja na kwamba wazazi wake wana asili ya NIGERIA. Hii ni historia fupi ya BUKAYO SAKA, mchezaji kinda mwenye uwezo mkubwa na machachari ya wapo dimbani. Imeletwa kwenu na Global TV na kusomwa kwako na mimi Timothy Mali. Ni Global TV.